Nimelead mayouth sana, nilikuwa organizing sec wa over 115 churches.
Yeah. Yeah.
Nairobi.
For up to which year?
Nilichapa 3 years.
Una
Nimemaliza hiyo kitu, nimeacha when? Nimeacha 2021.
Yeah. Hakuna mtu alikuwa la yeye kinyasho ya aje zako.
Of course kulikuwa na siasa mingi sana hiyo design, vitu zenye na do na vitu za kanisa
Yeah. Aziendani.
Haziambatani.
haziambatani, so
Eh.
Mm.
waacha bana mchezo bana, hii ni kusi
Eh.
Mm.
unachezea.
Mm.
Eh.
Lakini sasa hata kitu ilifanya nitoke ni walikula pesa ya mayouth.
Eh, oh.
Account, si unajua sasa tuko na account ya mayouth.
Yeah.
Mm.
Tuko na account ya mayouth ya kuweka pesa.
Mm.
Na unaona hizi si makanisa kidogo, ni makanisa mob.
Oh.
Sasa si every month kuna pesa tulikuwa tunaokota kwa kanisa,
Mm.
Eh.
at least ya kusukuma vitu za mayouth.
Yeah.
So pesa yenye tulikuwa tumeweka kwa account, sisi tunashtukia manzee bishop fulani na bishop fulani wamepita nazo.
Ilikuwa pesa kangapi?
Mm.
Ilikuwa si pesa mingi, funny thing, 100,000 I think.
Eh. Yeah, ako
Yeah.
Pesa kidogo, pesa kidogo sana.
serious ah.
Ah, hiyo aliwekewa ngata.
Unawaangalia hivi. I think hiyo ndio kitu ilitu discourage hata hiyo kitu tukatoka. Kama mimi hiyo ndio kitu ilinitoa kwa hiyo leadership.
Eh, eh. Eh.
Cause ilinipain sana. Unajua mayouth ama mavijana si wengi, wengi hawana hizo majob. Wengi wana hustle.
Eh, eh.
So kijana kupata hiyo 200, kijana wa kanisa kupata 200 kuwatumia, ati mtumie vitu zenyu, ni noma.
Mm. Mm.
Eh.
Alafu bishop fulani na venye ako na do anaamua kupita nayo.
Oh.
Hiyo kitu ilikuuma.
Iliniuma sana, iliniuma sana
Mm.
And huyo bishop bado iko job?
sana. Si yuko?
Yeah.
Sisi ndio tunajua, sisi kama leadership, hata sasa by the ndio hii ndio mara ya kwanza naisema. Sisi kama leadership ndio tunajua bishop ndio walikula hiyo pesa ya vijana. So I think sasa hii wamejua.
Oh.
Kwa ni wengi sana.
Yeah.
Sisi tulikula pesa yenu.
Yeah, 'cause mi vile umesema hivyo nilikuwa na expect aliacha ika accumulate kakafika ka 2 million, ka 3 million.
Yeah.
Wapi, wapi.
Yeah.
Ilikulwa ikiwa mbichi mbichi hivyo.
Hiyo ni ulafi ingine jo.
Mm.
Ulafi bana, ulafi.
Na kwani hii youth group mko mnafaa kufanya nini? Ama nyi kama youth wa church mko mnafaa kufanya?
Si tulikuwa tunafaa, tulikuwa tuna do events.
Yeah.
So unapata maybe tumeorganize dinner ya vijana na alafu tunatafuta maybe guest mwenye atakuja kuwabongesha.
Yeah. Yeah, yeah.
Aya, maybe tuna organize maybe kesha. Maybe tuna organize maybe nini ya kwenda tu kujibamba tu. Ya, maybe tuna organize football. Hizo tu ma event tu za vijana, kuleta mavijana pamoja.
Yeah, yeah. Lakini kesha silikuwaga tu ni yenyu ya kuchekacheka na wasichana ama?
Hakuna.
Yeah, 'cause kesha vile muichukuaga, si unajua? Kesha siwaga tu ni another word for ngono, ngono kanisani.
Kesha, by the way, kuna watu wanaenda kesha kuomba. Of course wakosange,
Yeah.
Mm.
kwa hivyo venye umesema tushaipata tuko kesha.
Mm.
Na mnapata kijana amefinyilia kamutu kwa choo mbaya sana.
Yeah.
Anaomba vitu zingine.
Already ashapata. Anakafinya kufinya kwa choo. So na ni church. So azikosangi.
Mm.
Ni venye nimesema akukosangi mwenda wazimu.
Yeah, yeah.
Hakuna venye utaikosa mwenda wazimu kwa soko.
Yeah.
Na the more na soko ikiwa kubwa zaidi, wenda wazimu wanaendelea kuwa wengi. Soko ikiwa ndogo wanakuwa nini? Sasa unaona kanisa ni mingi.
Mm.
Sasa wenda wazimu pia wamekuwa nini?
Yeah, wamekuwa wengi.
Wengi.
Yeah, Oh, alafu pia sikuuliza, so nini watu wa Basham, mliendaje? Siku hizi hamconnect kabisa ama?
Tuko bado si ni mabeshte. So kitu ile happen, unajua tulikuwa tumeingia kutafuta do.
Yeah.
Lakini sasa ikafika point, of course music inataka pesa.
Yeah, yeah.
Music is very expensive kufund. Kama kwanza hamuna msee anawasaidia ni noma. Nakumbuka of course kuna time tulikuwa tunasaidiwa cause kuna wimbo tutarekodi na Majimaji.
Yeah, yeah.
Tutarekodi kwa Majimaji. Ingine tukarekodi na ambassador, ule ambassador wa Inkane.
Ambassador Mozi.
Mm. Mm.
Yeah.
So hizo zote zilikuwa za kusaidiwa, lakini sasa mnasaidiwa audio but video msaidiwi.
Yeah, yeah.
Ama mnasaidiwa video na audio lakini kupush hamsaidiwi, cause ukisha record una need pia pushing.
Yeah, lazima ujue.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Usipo by the push muziki itaenda mahali.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Bila marketing.
Bila marketing hakuna mahali itaenda.
Yeah. Yeah.
So ni wewe tu utakuwa unasikiza kwa nyumba peke yako.
Mm.
So hizo ndio vitu zilikuwa zinatu discourage. Unapata mnaimba, of course, si ati tulikuwa tunaimba vizuri hizo,
Yeah.
Mm.
unajua ni kwanza tulikuwa tunaanza.
Yeah, yeah.
Lakini of course tuli upgrade pole pole tu, pole pole tu.
So ulikuwa a rapper, singer?
Nilikuwa rapper.
Yeah. So tuangushie ka line kamoja kale.
Nilikuwa rapper boss. Aya, iwezi.
Zi Buda. Ian, lazima tusikie ile line moja ile uliandika.
Eh? Eh.
Hata ukimaliza kuweka pen chini kwa Jesus
Hii. Hii.
Eh.
Christ. This is good.
Kuna kale kavasi yenye hujaisahau.
Hata nakumbuka kweli.
Mm.
Yeah.
Unajua wewe niliacha kuimba kitambo.
Mhm.
Kuna ngoma moja tu tuliimba, kuna by the collab tulifanya kali sana, ilikuwa inaitwa Lift.
Mm. Mhm.
Tulifanya na Mr. T.
Yeah.
Okay.
Time yenye alikuwa ameshika, time yenye alikuwa amefanya ngoma inaitwa Finje Finje.
Yeah.
Maisha finje finje Mr. T weka taa.
So tulifanya collab na yeye.
Yeah.
Tulifanya collab na yeye ya ngoma inaitwa Lift.
Yeah.
So hiyo hata sikumbuki by the verse yangu inaanzanga aje.
Yeah.
For real sikumbuki.
Mm.
Ziusaulika.
Najua mtu sahau, lakini huwa natuenjoy wewe.
Ziusaulika.
Anatuonja.
Huwa natuenjoy.
Ziusaulika for real nimesahau.
Yeah.
Eh.
Mm. Yeah.
Nilikuwa na rap. Alafu nikafika mahali nikaona rap ileti bidii, nikaanza kuimba.
Yeah. Ulimba pia? Oh, okay. Bado ukiwa Basham. Okay. Saa chapa kaharmony tusikie.
Si ndio hizo vitu zote zimesahaulika kwa kichwa.
Yeah, acha,
Wacha kutuprank.
Yes. Anatuprank saizi.
Sasa hata sauti inatoka wapi ya kuimba?
Yeah.
Ai.
Easy, this bash arms, we have to know what.
Nafaa nirudi hapo nianze kuchapa unajua zoezi ndio nirudishe sauti.
Mm. Mm.
Nilikuwa naimba.
So kama group mki break up, how do you break up? Ni ile tu leo mna meet mnaongea, alafu you all go quiet, ama do you tell each other no, this thing is not working?
Sisi I think ilifika point tukaona iwork.
Mm.
So tukasema manzi acha tupige pause.
Mm.
Of course tukapiga pause mpaka saa hii.
Yeah. Mm. Kadem dem alipata mtu.
Watu watafute pesa. Dema alikuwa ametuondokea by the time tunakuja kupiga pause.
Oh, okay. Na akapata mtu wake.
Of course saa hii ako hata na watoto sijui wangapi.
Yeah. So mlikuwa mnapigana bullet.
Saa hii ukimuona anakaa mama yangu, so very bad. Kama mkubwa sana. Tunashangaa. Ukisikia wako hajazaliwa ni ukweli. Usikimbie.
Eh.
Usikimbie.
Mm.
Hiyo kitu waga sad sana, 'cause I don't know how to like kuihandle the fact that kuna mademu wale wakizaa tu hivi mwili uchange kabisa.
Kwisha.
Yeah,
Ni very sad, ni very sad.
yeah.
Umesema hivyo nikakumbuka kuna time nimekuwa kwa mat.
Yeah.
Dem tulikuwa tunasoma naye class moja. Mimi sikuwa namjua.
Mm.
Unakumbuka ile time yenye ukiingia kwa mat leo gari imejaa, unaona madhe amesimama, acha ni muondokee kwa kiti.
Yeah.
Kuondokea madhe na ni madhe saa hiyo.
Yeah.
Sisi tumesoma pamoja.
Mm.
Mm.
Na sio mpaka watu wana bana umesoma na huyu kijana mdogo hivi.
Mm.
Mm.
How is that possible?
Yeah.
Yani life, I think life for madem wengine manzi body
Yeah, body waga.
Mm.
is very sad.
Yeah,
Mm.
Very, very sad.
but unajua ni vile usemagani, musemagani death feeds life, life feeds death.
Mm.
So dem akiona that banging body ana give life to kamtoi, akamtoi kanaenda na part of that
Mm.
Yes.
Mm.
whatever.
Mm.
Juu but pia wale madem like they don't have to work, wale wanaweza maliza tu job hivi na waingie kwa working out and what.
Yes.
Mm.
Au unapataga kuna wale hata wachenjigi.
Mm.
Hata wengine ujuange kama ameget mtoi ama hajaget.
Jo. Yeah, ba cheki ka ule Zari the boss lady jo, dem ameangusha watoto wengi jo,
Yes. Unaona?
Mm.
lakini bado kanakaga yuko tu sawa, si ndio?
Kwa tu sawa tu.
Mm. Hiyo sema amezalisha.
Kwa tu sawa.
Yeah.
Mm.
Wazaingia pale jo, sikia za huyu. Zari amezalisha.
Zari amezalisha.
Za vile ubonga au bonga ile kizungu yao ya TZ.
Eh.
So 'cause ule Zari jo, kuna vile waga nani,
Mm.
Lakini unaona venye ame maintain na ako fit.
do waga important.
Ni pesa, pesa ni sabuni ya roho.
Yeah.
Pesa ndio inajibu kila kitu.
Mm.
Mtu asije kudanganya ati pesa ni mbaya.
Yeah.
Huyo ni mtu hataki ufaidike kimaisha.
Yeah.
Pesa ni tamu sana.
Mm. Si ndio nini, hata kuna kitu nataka kuuliza.
Oh.
Kuna watu nishaisikia akisema yeye akiget pesa lakini afeel kuna madharau kidogo, ataacha kutafuta hiyo pesa. Wewe kama mtu anakuonyesha madharau lakini pesa ni mzuri.
Mimi pesa acha ikue.
Mm.
Ni kama nasikianga kwanza sana sana watu wakisema ati kufanyia kazi muhindi, muhindi amekukasirisha ati una quit kazi.
Yeah. Yeah.
Hata sababu sijui amekutukana aje.
Yeah.
Huyu jamaa atakutukana saa hii sijui nini whatever, alafu kesho mmerudi kawaida.
Yeah.
So unajamu nini? Si ni pesa unatafuta?
Mm.
Wewe tafuta pesa.
Yeah.
Sitaki kujua pesa inatoka wapi.
Mm.
Ati sijui unajua hakuna mdosi atakuhandle vizuri na anakulipa.
Yeah.
Hakuna.
Nakulipa. Mm.
Anakulipa.
Mm.
Mm.
So hakuna venye atakuhandle poa.
Mm.
Mm.
Kuna time hata atakutukana vibaya sana.
Yeah. Yenyewe kuna hiyo element like 'cause mi nishai quit job moja in my life. Niliquit Ghetto Radio. Hazisi job moja. Mi nimequit job mbili. Nilikuwa nimesahau moja.
Mhm. Mm.
Vile nilimalizaga seko, nilipataga ka internship.
Yes.
Nilipataga internship like my former primary school, 'cause mi nilikuwaga hustler jo, mi sikuwa nataka kujua.
Mm. Mm.
So juu nilikuwaga mkali dhafu, nikapataga internship chuo fulani itwa St Patrick's Hill.
Mm. Mhm.
So vile niliendaga, sasa mi najua hii ni private jo, watu wanalipwa do mingi.
Mm. Yes.
Wacha mwezi ishe jo nipatie 3K.
Eh, that was tricky.
Ashangaa ni aje?
Yeah, jo nikashindwa ni nini hii jo.
Mm.
Eh.
Nikasema tu naenda hivi narudi.
Mm.
Yeah.
Sikurudi.
Ulienda ukiendanga.
Nilienda nikiendaga. So hiyo siku quit.
Mm. Mm.
The next job nilipata ilikuwa ya kufungua pool tables pale kampo.
Mm.
Mm.
Yes.
Ya kufungua pool tables nikaamua kuwa Kenyan government official.
Mm.
Nilikuwa naiba.
Mm. Mm.
Nilikuwa kuna vile tulikuwa tunaweza kufungua hiyo pool table.
Mm.
So ilikuwaga hata saizi ni kitu unaweza try ukiona hiyo count ka counter ka kitu ka count games.
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Ukifunguaga pole pole waga ball inaweza kutoka ikiwa half.
Eh.
Mm.
Sasa unaiachilia pakakang, itarudi juu, haitaenda chini,
Oh.
Mm.
inarudigi juu.
Funza watu wizi, unajua funza kabisa.
Mm.
So nilikuwa naiba hivyo. So hiyo nilikuwa fired.
Eh. Mm.
But then now ikikame to jobs, nikaenda Royal Media nikakuwa fired.
Mm.
Alafu nikaenda Ghetto Radio nikaquit.
Mm.
Mm.
Alafu Ghetto Radio ilinifundisha kitu moja.
Mhm.
Like hii tunabonga na wase employed, 'cause mi na wewe hii and saizi hatuko employed, si ndio?
Mm. Yes.
Yeah.
But never quit your job if you didn't leave the house kama decide unaenda kuquit kazi yako.
Mm. Mm. Yes.
Hiyo siku nikitoka home asubuhi, I had not decided that I was going to quit the job.
Mm. Mm.
But nilirudi home jioni kaa nimequit job.
Mm.
And niliquit job because I was trying to show solidarity with my friends.
Eh.
The most stupid thing I did.
Very stupid.
Ningebaki huko saizi, ningekuwa niko, si
Mm.
Mm.
unajua tu,
Mm.
Mm.
I was on the path to Range Rovers and unakumbuka?
Yeah.
Like, but I learned my lesson.
Mm.
This was how many years ago? 13 years ago.
Mm.
I learned my lesson. Nisha go through, nisha kuwa close to other people wale, they still have that same mentality.
Mm.
Haja grow. Bado ni kitu kidogo I quit. Kitu kidogo, unaona, buda jo, life haiendagi hivyo.
Mm. I quit, I quit. Ay, life iendi hivyo. Ai, noma sana.
So we nini umelearn juu ya quitting?
Quitting mimi unajua
'Cause umenibamba sana vile umesema you never quit hata kaa ni job ya muhindi. That's why nakuuliza.
Ah, tusonge kusonga. Ah, of course mimi sijai quit, eh.
Yeah.
'Cause of course I think sijai nishaiajiriwa. Nishaiajiriwa kulima tu shamba.
Yeah.
Hiyo tu, hiyo ndio nishaiajiriwa.
Yeah. Uko nalima wapi uko?
Hapa Kabete tu hapa.
Yeah.
Eh.
Na sio ni basically boy wanai. Sa kulima unajuaje?
Si ndio sasa si kulima ni kutafuta, unatafuta do.
Yeah.
Lakini sasa tulikuwa tunalima ile design yenye si ni shamba.
Yeah.
So of course unalima hapa.
Yeah.
Lakini hapa ulime. Hapa unafuni kwa sababu kuna target ya siku.
Oh.
Eh. Na usipomaliza target ya siku ulipwe.
Yeah.
Mm.
Uko nalipa ngapi per day?
Ai, 100, 150.
Damn.
Eh. Lakini unanyorosha tu at least upate food.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kisapere naita nini ifuti.
Mm.
Ndio.
Eh, yes, ifuti.
Eh.
Mm.
But I feel imemfundisha like some level of nini discipline.
Mm.
Ni fiti, mi nasema ni fiti. Unacheki at least working, cause pia nimework shule, nimework kwa chuo, eh.
Yeah.
Kuna time nilikuwa na work international school, lakini nilikuwa na work kama underage. Kwa sikuwa na ID.
Oh. Hii international school moja.
Hii moja hii hapa hii.
Hii iko karibu na Kabete still.
Yes.
Hiyo hii unajua pitaga tu hapo mbele.
Eh, penye yu pita.
Aha.
Yeah.
Kuna time nilikuwa na work huko ndani.
Mm.
Eh, unajua time nini yao inakuanga tofauti na sisi.
Yeah, system.
So time yenye au funga chuo ni tofauti na sisi. So wakifunga chuo, so kuna job tulikuwa tunaenda huko cause every time by the way watoto wanaekangwa vizuri. He, at every time chuo ikifungwa lazima chuo ikuje renovatiwe.
Oh, okay.
Lazima. Aya, manyumba za walimu au wazungu nini whatever lazima pia ziende zi renovation.
Chapo renovation. Yeah.
So hiyo ndio job tulikuwa tunaenda kufanya, lakini sasa mimi sasa kazi yangu ilikuwa kusugua chini. Hizo marangi zenye zinapakwa nini whatever zile zinaanguka nasugua na sandpaper.
The scrub.
Yeah, oh, okay.
Hiyo ndio ilikuwa job. Huko nayo sikulipwa.
Yeah.
Hapo lakini hapo sasa ni after nimequit shule, nilikuwa form 2.
Yeah.
Eh.
Ulikuwa umequit chuo ukiwa form 2?
Ah, ilikuwa imekataa, eh. Of course ni si masomo ilikuwa imekataa, school fee ndio ilikuwa imekataa.
Oh, school fees, eh. Haikuwa kichwa ngumu.
Ah, kaamua hii kitu sikae kwani inanisumbua nini? Tunasemanga na Kikuyu
Tithuruari.
Mathomo ti suruali.
Yeah. Masomo si suruali.
Yeah.
Masomo sio suruali. Tukasema kwani nini
Yeah.
Yeah.
aikae.
Yeah.
Of course nikaingia job nikarealize hii side ingine ya job pia ni tricky.
Amjaijiuliza ni mhenga mgani alikama na hii?
Mathomo ti suruali.
Yeah. Yeah.
Because I think back in the days walikuwa na kwa farm na nini na kuget kale kakaptula ilikuwa ina kuelevate to some certain level in the society.
Yeah. Oh, okay.
So ungepata hiyo ni kama ulikuwa na strive hard upate those type of things, shoes.
Mm. Yeah. Pate suruali.
Oh.
Yeah.
So ukitaka msee akiinua mkono kwa education, tone thuruari.
Mm. Oh.
Hiyo ni common sana.
Yeah, but yes.
Mm. Oh, yeah, hiyo ni kali. Hiyo sijaisikia hiyo.
Mathomo ti suruali.
Hiyo ni wahenga wenye busara na hekima.
Wahenga bana. Unajua wote waliisha, sijui waliendanga wapi.
Yeah, jo. Lakini hakujipata hivyo mkiandika insha.
Ndiposa.
Yeah, the fact mlikuwa mmegrow up 'cause Kabete hizo area zenyu they are urban and still not urban, they are still rural.
Yes.
Yeah.
Hamkuwaijipata ukiandika umeconfuse wahenga wenye hekima hakukosea waliposema masomo si suruali. Unauliza hii ni ujinga gani?
Juu ulikuwa unapata iko underlined.
Wazi.
Lakini hujui nini unamaanisha nini. Because ulikuwa na ni direct translation.
Hizo ni vitu ulikuwa ni vitu unajua hizo vitu za wahenga zingine hata tulikuwa tunatumia tu upate marks.
Eh.
Lakini hata iingiani.
Mm.
Lakini walimu walikuwa wanatupenda hapo hapo hivyo wana make sure hapo wamemark.
Yeah. Mm.
Bora uanze tu na bora uweke kitu inatisha, kitu ya muhenga.
Yeah. Mm. Mm. So after uquit ulirudi tena ndio umalize form 4?
Nilirudi, yes, nilirudi.
After how long?
Of course nilikaa nyumbani 3 months.
Yeah, oh, 3 months. Yeah.
Kachapa kazi 3 months yenye sikulipwa.
Mm.
Nikaona hii life ni ngori. Nikaenda nikabonga na madhe na shosh.
Mm. Yeah.
Endeni muongeleshe Seko tuone kama atakubali nirudi.
Yeah.
Alafu unajua kachuo ketu kakuwa complicated.
Yeah.
Kalikuwa kanaitwa Imperial.
Mm.
Wa?
Unajua Imperial eh?
Jo.
Mm.
Imperial kalikuwa kamefunguliwa kama Kagumbaru school.
Was it registered?
Yeah, oh, okay.
Lakini kakakosa wazee.
You get kama this is an imperial alumni.
Alumni. Yeah.
Wazee.
Big up.
Wazee.
Yeah, ni shule ya ajabu.
As it was a center but not for learning.
Yeah.
Ndilo unapeleka ngo chuo.
We ndo waste time huko.
Yani uzeeke tu, yani ufike hiyo stage ingine.
Yeah.
Manze.
Oh. So ulimalizia hapo?
Hapo ndio nilimalizia.
Yeah.
Hakukuwa na option nyingine.
Yeah, so grade ilikujaje?
Hata usiniulize cause hata hiyo shule unajua kalifungwa.
Yeah.
Akakuangi siku hizi.
Yeah.
Hata makaratasi wengine wetu hatukuchukua.
Yeah. Mm.
Sababu acha niseme tuligonga chini. Yenye siwezi taka kusema niligonga chini design gani.
Yeah.
Lakini hatukuanguka sana.
Mm.
Kulingana na chuo yenye tumesomea ama chuo yenye nimesomea, I think nilipita.
Mm. Yeah. Dhafu ulipata?
Nilipita.
Wacha tubonge tu juu ya subjects kadhaa. Dhafu.
Hizo vitu ni vitu siku concentrate nazo sana kwa sababu hata makaratasi zangu hata sikuenda kuchukua.
Yeah. Okay.
Yes.
Okay, chikio answer ni diplomatic. Yeah. 'Cause alafu najua hizo akina insha and what they were supposed to prepare us for creative writing.
Yes. Hiyo nayo.
So how ulikuwa unafanyagaje hizo insha, compo? Were you good at them according to school?
Insha nayo nilikuwa poa.
Yeah.
Cause kutell story nayo nilikuwa poa.
Yeah.
Unajua insha ni hotel.
Mm.
Wewe tu ambia mwalimu story tamu.
Yeah.
Alafu kwanza hizo zenye mlikuwa mnaanzishiwa ama maybe mnapewa topic ya kuongelelea.
Yeah.
Chapa story, ni story unapeana.
Mm. Hiyo siku.
Hizo at least hiyo nilikuwa fit, yeah.
Mm. Niliamka asubuhi.
Yes, na niko una explain kitu yenye ulishinda ukifanya.
Yeah.
Nikaenda sijui wapi.
Yeah.
Alafu uongeze ghafla bin fu.
Mm.
Punde si punde.
Yeah, hizo ujinga.
Hizo ujinga na unapitishwa,
Mm. Colorful language. Misemo, msamiati. So hizo ndio vitu tunafaa kuwa tunasikiza tukiwa tunafaa kuwa tuna watch TV hizi akina Maisha Magic. Tunafaa kuwa tuna watch tunasikia punde si punde. Na unapataga,
Nikamuka.
yeah. People don't talk like that.
Ah, hizo vitu manzi.
Yeah.
Kuna vitu zingine za shule yani kama unajua kama history ya haraka haraka haina baraka.
Mm. Yeah.
Unajua kuna time usipokuwa na haraka boss utajua ujui.
Utaharakishwa.
Yeah.
Ati pole pole ndio mwendo. Ai, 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 ai.
Yeah. Yeah.
Utaregret maisha bana.
Ah.
Hizi ni vitu I think tulikuwa tunafunzwa, sijui zitufunze nini.
Mm. Mm. Kawia ufike.
Kawia ufike, utajua ujui.
Kawia ufike.
We kawia utafika.
Kawia ubaki hapo.
Yeah, life waga, kuna vile life waga inakuja fast sana.
Nakuja manzi ina change unashindwa, he?
Yeah.
Kwani ni aje?
Alafu ushaijiuliza kwa nini watu struggle na dhafu wakiwa siko, sindio?
Mm. Mm.
But utaisikia mtu amestruggle na dhafu ikikawa mtu pesa. Wewe ushaisikia kuna place yoyote ati watu walikuwa wanagawa pesa, wewe
Of course.
Mm.
ulikuwa unafaa kupatiwa so mbili, akapatiwa so moja, but juu hakuenda shule ajui. You notice?
Mm. Mm.
Hakuna wapi? Nani huyo?
Yeah.
Mm.
Mi nilikuwa na shosho alikuwa 100 na.
Yeah.
Huyo aunge mchapa hesabu ya pesa.
Yeah.
Ati sijui umeenda sijui amekupatia do, unajua alikuwa na kapesa. Sijui ati amekupatia do ati uende umnunulie sukari.
Yeah.
Ati alafu urudishe change sijui kidogo, mtakosana.
Yeah.
Na sasa unasikia kwa miaka ngapi?
100 and
Mm.
Lakini hesabu ya do, ameiva mbaya.
yeah.
Mm.
I lived till 100 and what?
15.
115.
Hey, damn.
Wow. Na nini, huyo ni mother ya mother.
Huyo sasa ni madhi ya guka.
Eh.
Na Kikuyu tulikuwa tunamuita Nana. Sijui kwa nini tulikuwa tunamuita Nana.
Oh. So great grandmother.
Mm.
Great.
Ni still great grandmother, si ndio?
Mm. Mm.
Ni great.
Hata kama ni mother ya guka.
Mm.
Na guka ali live till ama bado yuko?
Ya guka yeye alishaenda. Yeye alienda nikiwa mdogo.
Yeah.
Shosh ndio ameenda sasa juzi tu.
Yeah.
2020, I think 2021. Ameenda akiwa 80 kitu.
Yeah.
86, 87.
Yeah. Ah, huyo sasa ni shosh. Oh, okay.
Sasa hiyo sasa ni madhi ya madhi.
Yeah.
Mama ya mama yangu.
Yeah.
Mm. Mm.
But huyo mwingine alilive to 115.
Yes, 115. Na alikuwa by the way amestandi, alikuwa amesimama. Hata kitu hata limeza aligongwa nini, alikanyanga kamba ya mbuzi. Mbuzi ikikimbia ikamwangusha. Hapo ndio ilimess.
Oh.
Mm.
Angeishi ishi.
Oh, kuzimenikumbusha pia mi ni shosh wangu wa side ya mother.
Mm.
But yeye alichapagwa na nini? Achapwa na arrow. So vile alichapwa na arrow, hizi manini za Kenya hajuagi kufanya surgeries.
Yes.
Unajua ile kwanza hizi za ocha ocha, because they are not accountable to anyone.
Mm. Mm.
So ile surgery walimfanyaga walimess up. So now she spent like her last 10 years kama amelala.
Mm.
Yeah, over 10 years, because she still lived.
10 years. Hey, hiyo ni muda. Hey.
Yeah, because by the time alikuwa na dedi alikuwa around 96.
Okay, na ERO ilimdungia wapi?
Hey.
Hapo hapo sasa ndio sijui. Unajua kuna zile vitu upatiwagi, alafu kwa wajaka haufai kuuliza so many questions about your mother's side, because as
Yes.
Mm.
much as ni grandmother yako, where still that's not your home.
Yes.
Mm.
Yeah. So saidia, yeah, saidia Buddha sasa ndio na naweza enda niulize maswali.
Kwenu ni kwa baba.
Otherwise pale nikienda mi ni visitor, nauliza like Buddha una maswali mingi kwa
Mm. Mm.
Who are you?
nini? Yeah.
Mm.
But hiyo cha kwetu kuna kuwa tumeshikana na wakale. Yeah, so kakinuka ni wakale afu wakale wa huko waga na believe ng'ombe ni zao, so waga wanazikujia.
Mm. Mm. Oh, okay.
Hey.
Yeah, so
Jumesikia ati mshale tena.
yeah, ilikuwa
Mshale nashangaa kwani wajaka wanajua kutumia mishale?
Eh?
yeah, zilikuwa wakale jo walikuwa cheki jo.
Oh.
Hiyo time mpaka saizi ocha kwetu kinini kuna wase ujakani wale uchukuaga ng'ombe zao wanapelekea wakale, zinaraisiwa na mkale, so mnasikizana yeye.
Mm.
He.
So it happens a lot.
Mm.
Ile unapata kuna mjaka alikuwa na ng'ombe mob amewekewa na mkale fulani na wamesikizana and they are both honest businessmen, but so mjaka na dedi, akidedi kuna time the family does not even know.
Mm. Mm.
Yeah. So unless ule mkale akuja kuwe honest,
So,
Mm.
because people are honest when they have to be honest.
Mm.
Yeah, but kuna time ataona jo niko na ng'ombe 20
Nizirudishe zote?
zirudishe zote, inakuwa nini hicho.
No way. Kaende kaende.
Yeah. So vile nakuuliza huko struggle na dhafu na siku za kwanza after kutoka Imperial huko ichezwa.
Hapana. Mimi hesabu hapana.
Yeah.
Mm.
Hesabu ya pesa.
Hesabu ya do, I think hesabu ya pesa. Ukipata mtu ajui hesabu ya pesa, huyo mtu ako na kasoro mahali.
Yeah.
Ai, hesabu ya do ati ujui? Hapana.
Kuhusu kitu nimenotice, sijaipata mtu yote mmoja.
Mm. Mm. Kwanza hata a better example ni upatie kashosho fulani dollars. Atajua kuchapa hiyo time.
Yeah.
Tajua ataangalia achape hizo mathematics bana, aseme
Nairoka ke. Kinyetaki.
But hiyo 100 wanaweza, hiyo saizi ya 136 hapo ni za mtandika.
Mm.
Yeah, hapo ndio za mtandikia.
Utamchapilia.
But atajua ni times 100.
Approximate. Mm.
Yeah, atajua ni hiyo times 100.
Mm.
So So wacha tubonge juu yako ku grow up. Nilicheki place ulikuwa an only child.
Ah ah.
Yeah.
Niko na masizi wawili.
Uko na wasisi wawili? Oh, sijui hizi watu wa online ni watu wa ajabu sana.
Achana na watu online.
Oh, but sasa ilikuwa lakini raised by a single mother, ama hiyo pia ni story?
Yes, raised by a single mother.
Yeah. Oh, so yeah.
Mimi najua tu madhe. Of course najua maybe kulikuwa na mzee mwenye sikuwahi jua. Of course lazima kulikuwa na mzee.
Lazima kulikuwa na mzee.
Si ati nilipatikana na osmosis.
So nani mbigi?
Mimi ndio mkubwa.
Oh, okay.
Mimi ndio first born.
Yeah.
Alafu sasa niko na masizi wengine wawili.
Yeah. Oh, okay. Gap mmeachana na miaka ngapi?
Gafa hatujaachana by the way sana 'cause sizi yangu mwenye ananifuata, of course ukimwona anakaa mkubwa wangu.
Yeah.
Lakini tumeachana I think kama si 5 years ni 7 years.
Yeah.
'Cause mi madhe alinigeta akiwa mdogo sana.
Yeah.
Alinigeta akiwa bado chuo.
Yeah. Seko. Oh. So buda alikuwa ka pedophile fulani, he's a joke.
Manze.
Lakini sasa hiyo pedophile ni ilikusaidia coexist.
Mm. Mm.
Bana.
It's a yeah.
Angekuwa I think singeng'ang'ana hivi. Ah, angekuwa singeng'ang'ana. Nasemanga vitu zingine ni advantage, eh? 'Cause ilinifanya I think ni work more hard.
Mm.
Yeah.
Kujua manze sina buda. Ni madhe tu.
Yeah. Oh, okay.
So acha ning'ang'ane. Mi nimegrow na madhe na shosho yangu, huyo shosho mwenye amepass juzi.
Na sa
Au ndio watu najua wamenisimamia kwa life.
Yeah. Na sasa masista zako?
Masis? Mmoja mdogo ndio ako sahii uni, ako karibu I think anamaliza next year.
Yeah.
Huyu mwingine ameolewa.
Nao walikuwa najua mabuda zao?
Hao wanajua.
Na mabuda zao, mother alimarry any of their fathers amazi?
Ah, zi.
Yeah. Oh, okay.
Hakuna.
So hiyo at least haikukuzi, nilikuwa nafikiri maybe uli grow up na baba wa kambo.
Yes.
Kwa baba wa kambo pia ni za kuwa serious.
Kuna time nimegrow na mmoja very lazy one. Mi namwangalianga nashindwa, kai, huyu mzee nini alikuwa anafanya na sisi?
Eh.
Bedhi alikuwa very lazy.
Mm.
Eh.
Namwangalia hivi unashindwa, mazee, nini unafanya kwa nyumba? Si uende utatafutie bana.
So mother ndiye alikuwa anadu kila kitu.
Mazee ndio anaenda kutafuta.
Ushaishinda kwa na hiyo design like
Eh.
Ah.
muonaga like African women, because there's a lot of lazy African men.
Mm.
Mbaya, mbaya.
Eh. Ah.
Hey.
So ye aliishi na mother from uki how old?
Waliishi sana. 'Cause unajua sasa mimi kitu yenye mimi sikuwa naishi na madhe.
Yeah.
Mara mingi nimeishi na shosh. I think miaka moja yenye nimeishi niliishi kwa shosho.
Yeah.
Sasa ile wakati mara moja moja unaenda kwa madhe ama time yenye maybe mko na madhe ndio unapata kimzae hapo. Kilazy tu kimetulia tu doing nothing.
Na page.
Pia yeye ako na guts ya kukula ugali ya chumvi.
Ugali ya chumvi ni gani?
Si ile ugali yenye kuna hii ugali yenye unapika, unachanganya chumvi na mafuta na kitunguu.
Yeah, ndio at least. Yeah.
Ndio sasa isikunyonge ukikula hivyo au need chai,
Oh.
Mm.
Yeah.
unaikula tu ikiwa hivyo iko sete.
Yeah.
Iko poa kabisa.
Yeah. So hiyo ni buda masista zako wote wawili ama mmoja wao?
Mmoja wao.
Mgani smallest ama?
Smallest, yes.
Yeah. Na akisikia ukibonga juu ya budake hivi, ama yeye pia alikuwa anaelewa?
Ah, you see. Yeah, I think hata amjui. Sijui kama anamjua. Siko sure.
Oh, waliachana pia haraka hivyo. Oh.
Sijui kama anamjua, lakini anamjua, Sizi yangu mdogo anajua babake, but ni very lazy guy.
That dude is bado yuko
Penye yuko anisikie. Yuko.
Mm.
aka buda. Oh, si ati kama
Lakini sijui hata anakuanga wapi.
si ati mapamba miko nafikiri nabonga juu.
Ah, hapana. Si ni mtu yuko mahali, but ajue he was very lazy.
Mm. Mm.
Kwa tulikuwa tunaishi maisha mbaya sana na tuko na mzee.
Eh.
Eh.
Ah, huyo mzee hapana.
Kuna level afai kuishi kama mko na mzee.
Manze kuna life hamfai kuwa mnaishi.
Yeah. Alafu nini, ushaikuwa na best lazy na huwezi mwambia yeye ni lazy juu mtakosana?
I think mtu akosangi huyo mmoja.
Mm.
Mwenye kila saa ananga, mwenye kila saa ni kuomba, na kazi hafanyi.
Mm.
Kuzumi hata hii situation si ati ni mtu wa kuomba, ni mtu tu ile like hapendi kufanya kazi, hata kaa ana do hataki kudo job.
Yes.
Mm.
'Cause me time sina do jo, situliagi. Yeah, me time kuna jo hata ukiniambia ati kuna auditions za porn,
Unatafuta.
Mm.
mi napanga line.
Unaenda.
Yeah, nitafika tu hapo niombe ai yako si kubwa sana.
Yoponde.
Yeah. Lakini nitakuwa kwa hiyo line.
Eh.
Kasonge kasonge.
Yeah, haujai kuwa na mtu kama huyo?
Oh, lazy person wako.
Yeah.
Hawa watu lazy wako, ndio nasema wakosangi, ukosangi mtu mmoja mwenye tu ni mlazy.
Yeah.
Na of course kama umerealize watu lazy ndio wanatakanga life poa.
Yeah.
Mm.
Mtu lazy anataka akae Akae atulie. Unaona kama kwa Bible venye kulinyesha, watu walinyeshewa nini mana.
Yeah.
Wale watu wa Israeli mana ilinyesha.
Yeah.
Unajua nasemanga hiyo kitu ikuwa free. Watu ndio mana ianze kunyesha. Watu manzi walikuwa wametravel wapi?
Yeah.
Walikuwa ni kama walikuwa wamefanya kazi, walikuwa wametembea bana. Ndio maana ianze kuonyeshea. Hakunanga kitu ya bure.
Yeah, lazima ufanye kazi.
Hakuna, lazima ufanyie kazi. Lazima ufanyie. Na ukipata ya bure, of course itaisha vizuri.
Yeah. Yeah.
Hakuna venye inaisha vizuri. Nasemanga kitu default kwa hii maisha ni bibi ya mchungaji peke yake.
Yeah.
Unajua wengi majamaa, wengi wazee ndio wanakuanga wameitwa.
Yeah.
Mabibi wengi wakuanga wameitwa, lakini mzee akikuwa pastor, bibi automatically anakuwa nini?
Anaitanishwa.
Anaitanishwa bibi ya mchungaji. So kidogo kidogo anaanza kuitwa mam, kidogo kidogo anakuwa pastor na si yeye aliitwa.
Yeah. Oh.
So unaona hiyo peke yake ndio default peke yake setting kwa life. Na si like, of course sisemi wote, na kuna wale.
Yeah.
So kwa maisha lazima utafute. Lazima manzi ujue how to nini kutafuta hii pesa.
Yeah.
Lazima ujitume. Ingine ni nini? Miss anaitwa nani? Miss World.
Yeah.
Unajua Miss World si yeye dem mrembo. Yaani akiwekwa na mademu warembo manze, kuna mademu warembo.
Yeah.
Kuna mademu warembo kumuliko hata Miss Kenya. Kuna mademu warembo kumuliko, but alijituma akajiweka hapo juu. Na maybe utapata akona sura otherwise, lakini alijituma.
Yeah. Yeah. 'Cause unajua hii story yako place nikicheka nimekumbuka tu vile umebonga juu ya stepdad wako. Nimefind ikiwa funny sana. Do you feel like wewe kama mtoi, when you are looking at him and you felt like this guy is lazy, hiyo ilikuinfluence we mwenyewe now when you became older?
Mbaya. Mbaya. Nilikuwa nasema sitaki kuwa mtu kama si, yani sitaki, unajua tulikuwa tunaishi self confused room.
Yeah. Yeah.
Yenye tunalala pale, mzee wanalala hapa.
Yeah.
Alafu hapa kuna kameza. Of course imegawanishwa na curtain.
Yeah.
So hiyo kitu ni I think nilianza kuikataa nikiwa mdogo sana, ilikuwa inaniuma. Sitaki life kama hii manzi nikigrow up. Hii lazima manzi nitafutie familia yangu. Hii lazima madhangu at least nimuangalie siku nita grow.
Yeah.
Ili ni challenge sana cause I think nakumbuka kwanza hiyo time home kuna ndio nianze sasa hii mambo ya muziki ianze kuniingia, nianze kuona by the way hii muziki inaweza nipea do.
Yeah.
Home wasanii walikuwa wanakuja sana kuperform wakiuza ma CDs.
Mm.
So nikaanza kutamani hiyo kuwa naweza taka kuimba kama huyo msee.
Yeah.
Ndio nifanye nini? Ndio nipate pesa. Ndio familia yangu iishi vizuri.
Na nini, your grandma alinfluence maybe vile yeye mwenyewe alikuwa na stepdad wako aje?
Huyo hata hakuwa, sidhani hata alikuwa anamjua kweli.
Alikuwa na mheshimu ama pia alikuwa amemdharau mbaya?
I think hata hawakuwa wanajuana. 'Cause hakuna mahali nilishaipata shosho yangu
Mm.
Yeah.
na huyo mzae ati wamepatana mahali.
Mm.
Sidhani kama kuna mahali walishaipatana.
Yeah. Yeah.
Sidhani.
Na si akabudaka aliangukia familia ingine ama?
Of course. Sijui maisha yake ilienda aje, lakini of course hii lazima ako na family. Lazima ako na family.
Na kwa ikutolea niite babako.
Ai, wapi? Ai. Hata yani I think sikuwahi muita jina, nilikuwa namuita aje. Sijui hata nilikuwa namuitanga aje, lakini baba, I think jina dad ni ngumu sana kutoka kwa mdomo yangu sababu unajua hakuna mtu nishaita dad.
Yeah.
So hata mimi hata unipate nikiita pastor dad, I think sijui itakuwa aje.
Yeah.
Mm.
Ngumu sana. Ai, ai, ai.
Mm.
Hiyo jina dad kutoka kwa mdomo ni ngumu sana.
Mm.
Oh, okay.
Ngumu.
So nawe na mother amjaibonga juu ya ubuda?
Hatujawahi.
Yeah. So ni ile tu one day ulienda ukamkosa and you never asked.
Na hiyo story ilikuwa side past.
Yeah.
Hatujaongelelea story kama hiyo. Hatujai.
Mm.
Very interesting. Kabuda kako iko 1 minute, the next minute amjui kule iko.
Hatujai bonga kitu kama hiyo. I think hata sasa nikipatana na yeye sijui kama nitamjua. Siko sure.
Hiyo ndio kitu moja huwaga scary. Susahau sura za watu.
Yes.
Mtu uliona mara mob kabisa unasahau sura yake.
Mm. Mm. Mm.
Unaona mtu wako wa present, I think ni vizuri unamsahau tu.
Yeah.
Hiyo memory inaenda ikienda ikiishanga.
Yeah. Yeah. Kusa usema sijui ni ujinga gani nilisikia, but tunakuwaga like a certain level of faces ili unaweza kumbuka.
Mhm.
Yes.
Bila kushinda ukionyeshwa picha ama ni. Unajua siku hizi juu ya social media utaona, of course ukiambia msee like ati you can clearly remember 150 faces,
Mm.
Yes.
msee atakwambia z.
Mm.
But celebrities unajua every time phone unaona kila pahali.
Yes.
That's why kuwasahau ni
Mm. Mm.
Mm. Mm.
ngumu kiasi. So we watu nini hii job yetu nini shai kufanyisha ile ukasikia like, I'm overworking? 'Cause pia hii creative industry unaweza kuwa ukioverwork na ujue na overwork.
Mhm. Mm. So kama mimi unajua venye nilikuwa nimekushow mi ni editor.
Yeah.
Unapata pia bado mi ni actor na vitu mingi zenye mi hudo mimi ndio hujieditia.
Yeah.
Na for example kama sahii niko na show tatu zenye zina happen zenye nado kwa YouTube.
Yeah. Yeah.
Hizi show tatu zina aianga every week, sio ni mara tatu kwa wiki.
Yeah.
Hizi show ni mimi na edit.
Hiyo ni Impasta. Impasta bado inaenda run saizi?
Impasta, Impasta ya Monday, Situation Tuesday na The Law in My Mother Thursday.
Impasta. Yeah. Yeah, the law in my mother. Damn. Yeah.
Aya, hizo ni show zangu. Sasa hiyo ni kama mimi. Alafu of course sinafanya kazi na kina Jemu pia.
Yeah.
Anafanya pia kazi na Assignment Studios. Na act bado hizo classmates. So unapatanga sometimes mind block.
Yeah.
Unapata manzee umekaa chini uedit but hauwezi edit, akili inakataa.
Yeah.
Mm.
Lakini unakaa tena chini unaona manzee nisipofanya nani atafanya?
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Of course niko na wasee sometimes hunisaidia kuedit.
Yeah. Yeah.
But unapata pia maybe mtu ananieditia rough cut, alafu mimi ndio ni finalize. Kwa unajua kuna kitu naangalia, kuna kitu nataka kuona kwa show.
Yeah. Yeah.
So ni hiyo tu, sometimes unapata mind imekata, imeblock. Hata sometimes creativity inakatanga. Kama sahi nimeblock mind.
Yeah, najua.
Sifikiri.
Mm. Mm.
Akili iko hivi.
Najua.
Na unajua creativity inataka at least manze mind iko free
Tangwa writers. Yeah.
Mm.
ndio uweze kufikiria.
Tangwa writers block. Yeah, so kuna time will happen.
Umeblock mbaya sana.
'Cause hata story moja ile tumepitia mi na Ian majuzi ni like mi kitu imekuwa ikiniletea shida ni editing. Kusiko na kiti ya editing. Wewe unatumia kiti gani kuedit? Kuna hizo hizi like orthopedic, ni kiti iko na rest mzuri ama?
Nini hiyo? Oh, kiti.
Yeah.
Ni kakiti kazuri at least. Ni kiti nakaa vizuri kabisa nikiedit.
Yeah. Yeah. I think utanionyesha kitu natumiaga. So ile kiti mi natumia ni kama ileti shangwe. So nikaanza kuumwa na mgongo. 'Cause kitambo tulikuwa tunafanyaga show like 2 shows a week, eh?
Oho, yes. Aha.
Alafu tukaanza kudo like 7 shows a week. Like lazima every day kuwe na like 1 hour ya podcasting.
Yes.
Of course yetu si kazi mob ka yako, but still ni kazi. So with time nika notice like, hey, buda jo naanza kuumwa na mgongo. So like my lower back imekuwa ikiniuma.
Yes.
So si kuna time kwa tuna have session na best yetu fulani hapa. Nikamwambia, je, buda mimi naumwa na mgongo. So akarecommend tuende physiotherapist fulani masaizi Ukambani jo.
Yes.
Na unajua sasa ukisikia hivyo na si unika mchawi.
Ukambani.
Si mchawi lakini ni madha tu fulani. Sasa huyu madha sijui alifinya.
Na ako mbali sana.
Yeah, jo, sijui alifinya nini ya Ian. Ian anateta mpaka leo jo. Alifinywa. Alafu alitukanda kanda hapo jo.
Aha.
Lakini mi after nikande bado naumwa na mgongo jo. Bado ija so sija get like the root cause of what.
Jaribu kwa mwende, maybe itasaidia.
Yeah, mwende mna gani tena?
Huyu dem mwenye anafanya massage ako sijui wapi, ako Utawala ama ako wapi. Hujasikia huyo dem na venye ametrend?
Sijaimsikia. Yeah.
Anafanya full massage, anafanya nini?
Alafu watacheza na watoto pia.
Anafanya maajabu.
'Cause mi sitaki mtu ananivunjia familia. Huo ni wale wa kuvunja familia.
Avunje family.
Yeah.
Si anajipromote Twitter, anajipromote TikTok.
Mm. Mm.
Yeah. Oh, anacharge mangapi?
Sina habari ni ngapi, but si express sana, but niliona bei I think 19,000, 20,000.
Yeah. Ati si expect buda hiyo ni ya hiyo si expect kinyash hiyo kwetu jo.
Hey,
Ah.
Sisi even after tuchape hiyo trip yote haiko hiyo do yote, 'cause kuna nifano iko nini fulani anaitwa
Eh.
Mm.
Kamau niliamua kutusimamia.
Ah. Eh.
So akatusimamia ngata na pia yeye ndiye akalipia hia na akanilipia na akalipia besa inaitwa coaches.
Ah. Eh. Eh.
So mi waga mtu skeptical, so maybe it worked, I don't know. But ian amekuwa akili hapa, sijui anasikia kidney na muuma.
Manze, kwani ulifinywa wapi?
Sijui alinishika hapa hivi hii the left side ya kitovu, my left side. Aligrab hata hii. Unajua karibu nipige nduru vile tulikuwa tuna film. You off camera.
Eh. Eh.
Alafu kitu funny ni vile tutaipost baadaye hiyo video, 'cause first of all walifanya nikavua shati na mimi sipendangi.
Ningesai. Mm, mm.
Mi bibi tu ndio mumvulia shati jo, nashindwa ni gani tena hizi. So kulikuwa na hiyo na kulikuwa na so hakuna time wewe, lakini sasa mwili physically Ama mostly yako ni mentally?
Of course mentally sana sana.
Yeah.
Body of course kuna time pia inafika ina shut, eh?
Yeah.
Inaamua kuna time una feel we ni mgonjwa lakini we si mgonjwa.
Yeah.
Unataka tu rest. Na pia unachapa pia hesabu. Yes, of course lazima body rest, eh? But pia kuna time pia ukirest, pia vitu zako zote zina stop.
Yeah. Yeah.
Sababu wewe ndio kila kitu.
Na sasa unaweza advice aje watu wanaingia kwa hii industry yetu wale wataki kupiga job? 'Cause mi nishakuwa kwa hizo situations. Na mtu yuko kwa hii industry na nikaa juu iko kwa hii industry. 'Cause hii industry tuko haitakagi,
Mm.
He. Kwanza sahii noma.
haina off days.
Unajua sahii ndio wasanii hata wamekuwa wengi.
Yeah.
Sahii sasa soko imejaa hivi.
Yeah.
Lakini uzuri wa hiyo ni inakuanga kuna jamaa anapenda kutuambia that unaona hapa hivi kukiwa na soko ya mayai mingi hivi, halafu wewe ujifanye mjuaji, sababu unaona hii soko imejaa watu wa mayai, uende uweke kasoko, kanini kako peke yako huko kando huko, ati ndio customer wakuja.
Mm. Mm. Mm.
Customer hatakuja huko ukiwa peke yako, watakuja huku kumejaa kila
Yeah.
Mm.
mtu penye anauza mayai. So nasema of course ni poa, ni advantage poa sana kuwa of course na content creators wengi, cause pia makazi zimeongezeka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of course yes, kuna wale wanaharibu biashara,
Yeah.
Mm.
wanacharge ni kama wananunua maziwa. Of course hakukosangi wale wanaharibu biz, But of course pia clients inamaanisha pia clients wako nini?
Yeah. Yeah. Na wako wengi.
Mm.
Wamekuwa wengi.
Mm.
So ukitulia hapo hatutaki kufanya kazi boss, si nani ataumia? Si ni wewe?
Yeah.
Wewe ndio utalala njaa. Cause manze hii nini sahii nataka kupush.
Yeah.
Usipopush hakuna kitu inaingia.
Yeah. Yeah.
Lazima tupush. Lazima upush. Kama uko hapo na unataka kuingia kwa hii story, manze, siku hizi ni kazi. Unajua kuna time ilikuanga ati ni ku waste time.
Yeah.
Kuna time hata mtu mzazi ana guts ya kukuambia, acha nilete mtoto wangu, I waste time kidogo hapo na wewe. Alafu shule ikifunguliwa arudi
Mm. Mm.
Yeah.
chuo. Unajua watu kuna time hiyo, I think time inaisha. Hiyo time yenye watu walikuwa na assume si kazi.
Yeah.
Watu walikuwa na assume manze, hawa wasee ni time wana waste. Hawa watu ni ujinga wanafanya.
Yeah. Yeah.
Cause kama sahi mimi watu ni wengi sana wananiambia, manze, unafanya ujinga. Yaani unakuanga na ujinga, lakini hiyo ujinga si ndio busy.
Yeah.
Mm.
Yeah. Yeah, nafikirigi kuna kuwaga na hiyo. Na unapata hata saa zingine msee anakuambia ati unafanyaga ujinga ni msee like ni mtu na expect wa hii generation yetu.
Yes.
'Cause generation ya maparo zetu nilikuwa na understand wakiongea hivyo.
Hiyo una understand.
But hii generation ingine, 'cause the most interesting thing nishaisikiaga ni the late Shirandula.
Bana. Yes.
Ati yako anapenda maochi.
Mm.
Yeah.
Eh.
Ah, la, la.
Shaisikiaga hiyo?
Ah, ah.
Hako anapenda
Z.
Ay, surely.
maochi. Yeah, jo, hiyo ni story moja. Unajua wasosema mtu akidedi, we are only supposed to say good things about him.
Mm. Yeah. Eh.
But huyo mse, 'cause alikuwa anaishigi Lang'ata. Kwa time tulikuwaga maneiba basically, but of course by hatukuwa tunajua naye, nitakuwa nadanganya.
Yes.
Mm.
But ama ochi, mpaka kuna time niliulizaga ochi mmoja, huyu buda, kaya huyu buda ni mtiaji mbaya.
Mm.
Yeah, 'cause the fact alikuwa mdosi
Hatupendi. Yes.
Mm.
but ana play this poor character. So unajua hawa poor character wanaweza fikiria like huyu msee ni best yetu.
Yes.
Mm.
Say 'cause mi ni actor, we si actor. This is your real life.
Mm. Mm.
Hakuna action.
Hiyo si real life.
Mm.
Yeah. Alikuwa pendi manini.
Ay, hapana.
Yeah. 'Cause hii job, wewe unajua umekuwa ukifanya longer than sisi, eh? So nini ilikuwa inakupush? Ama 'cause wewe ulianza mapema sana. So hauwezi sema ni familia. 'Cause I think by 2022 you are working kabisa.
Si family.
Nini hiyo fire ilitoka wapi? Ama ni stepdad tu?
I think si stepdad. I think ni kupenda kitu, eh?
Yeah. Yeah.
Ni love, eh? Love ya kitu. Na of course mi husema kitu yenye ilifanya kwanza nianze ilikuwa push ya life.
Yeah.
Cause of course unaishi kwa wenyewe. Huku kwa wenyewe unaishi, of course kuna siku itafika manzi umeishi sana.
Yeah, yeah.
Lazima ujitoe. So of course pia hiyo ilichangia sana hiyo push. Hiyo yenye manzi lazima uishi life yako.
Ah.
Kwanza nilikuwa na push ya kujikombolea nyumba mbaya sana.
Oh, okay, okay.
Nikuwe na nyumba yangu. Hai. Alafu nikuwe nakula masausage. Unajua nakumbuka
Mm. Eh.
nikianza boss, nyumba yangu ungeingia ilikuwa inakosa fridge ilikuwa inajaa hivi masausage.
Oh, kumbe tasuze. Kwa nini?
Hey, sana ile kutamani vitu zenye ulikuwa unaona TV watu wakikula.
Yeah, yeah.
So nili make sure I think nikianza time yenye nilianza kupata kakitu, nili make sure hizo vitu zote nilifanya.
Yeah.
Hizo kukula vitu poa.
Mimi nilikuwa naamka na cereals asubuhi.
Yeah.
Na maziwa, boss.
A serial killer.
Maziwa umejijaza hapo, cereals cause ni ile tu unataka kusikia watu wanasikianga aje.
Oh, wanasikia gazi.
Na but of course zilifika mahali zikanichosha. Yeah. So ni hiyo push your life. Me, I think mainly push your life na kupenda acting.
Yeah. Na grandma alidedi when?
2020, 2021. Sasa tuko 2023, 2021.
So kama alidedi 2021, huu ni huu grandma uliishi na yeye?
Yes.
Hiyo ilikuwa affect aje? 'Cause huu ndio alikuwa kaa kiasi ni kaa alikuwa madhako basically.
Hiyo kitu ilinimess mbaya sana. Ai, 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 ai. 'Cause unajua she's the only one mwenye alikuwa ana understand nini nafanya, na yeye ni shosho.
Yeah.
So hata hiyo ndio kitu ilikuwa inani surprise. Yeye ni shoshe, lakini alikuwa na get ni nini nadu. Ana get kitu yenye nafanya kweli. Siku moja kwanza nakumbuka siku moja akini encourage akiniambia, "Usijali, siku moja itakuja kufunguka." Na for sure at least mimi shukuru Mungu ilifunguka kama bado ako alive.
Yeah. Oh, okay.
Yes. Ah, hiyo kitu of course ilinigonga pabaya sana cause nilikuwa nambeba kama my mom.
Yeah.
Nilikuwa namchukulia kabisa kama my mom cause yeye nimeishi na yeye miaka mingi sana kuliko my mom. Madhangu alikuwa wale wase wataki ujinga. Ujinga gani huu unafanya? Ingia mjengo bana kama wanaume wengine.
Yeah.
Enda utafute kama wanaume wengine. So yeye hakuwa anapenda hiyo upuzi. Alikuwa sasa for her yeye alikuwa anaona ikiwa ufala. Alikuwa anaona ikiwa upuzi.
Yeah.
But at least shosh ndio alikuwa ananisupport sana. Madhi unajua alikuwa ana operate busy ya hoteli hizo wakati.
Yeah.
Lakini boss, ati niko na njaa. Hai, kwake singekula hapo. Ah, enda ujitafutie pesa bana. Alikuwa ni huyo madhangu ni wale nona walikuwa nasemanga walikuwanga wale wa mama no nonsense, eh.
Yeah.
Kama mamwiko hatukuwa nazo kwa nyumba. Na funny thing bado ziko kama zimevunjika vunjika juu ya kuchapwa nazo.
Yeah. So ulikuwa inamaanisha ulikuwa na enjoy kuspend more time kwa shosha?
Yes, sana. Mimi madhi alikuwa ananigonga hivi na hepa naenda kwa shosho. Unajua mashosho anajua kubembeleza watoto.
Yeah.
Unabembeleza, unatulia hapo.
Na sasa nini, ndae ukibuy ndae ya kwanza, shosh bado alikuwa?
Yes.
That means alikuwa proud sana.
Alikuwa very proud. Alikuwa very proud. Nilibuy, alafu unajua nilibuy gari ya kwanza nikiwa mdogo. For me nilikuwa mdogo.
Yeah. Ulikuwa how old?
Cause home manze I think mimi ndio nilipeleka Muguine.
Yeah.
Nilibuy I think nikiwa 21 years.
Yeah.
I think 21 years, yes. 2021.
Yeah. Oh, okay. Gani sasa?
Nilibuy gari poa, Axela. Nilikuwa naendesha Axela.
Yeah.
Mazda Axela.
Oh, na hiyo time si Axela hazikuwa popular by that time.
Haziko popular.
Hazikuwa popular. Of course nikinunua tulikuwa tunatishiwa history ya nini inaitwa aje?
Yeah. Spare parts.
Spare parts nini whatever, lakini mimi nilibuy urembo hiyo gari.
Yeah. Yeah, hiyo gari waga nini. Yeah.
Kalikuwa kapoa sana. Ah, kalikuwa kafiti.
Kafika hapo shosha kai nyinyi mnakuwaga na ile kunini kuzujakani ni kutemea kitu mate ni blessing.
Of course kuna hiyo sasa hiyo sasa shosha alikuwa anatemea kwa kifua.
Wewe?
Ye mwenyewe.
Oh, anajitemea.
Mimi ukinitemea nitatapika.
Oh. Si ndo nashindwa juu.
So
Oh, okay. So
ye mwenyewe ndio anajitemea kwa kifua.
ile like but out of ile pride.
Yes.
Ni blessing.
Yeah.
Ana bless ama anakubless.
For her yeye aliona, yeye ameona ako kanini.
Yeah. Hey, but kali za kuwa na usanii alikuwa futuristic jo.
Manze.
Yeah, 'cause unajua watu wengi wanagi hiyo nini. But saizi mother
Ah, manze si ilifika point sasa ikabidi amekubali. Si anaona manze kijana alishaenda.
akati.
Mimi hata madhe, mimi madhangu hakuwa anajua hata nafanya vitu za TV. Yeye alishtukia, yeye aliniona kwa TV.
Yeah.
Cause unajua after form 4 nilitoka home. After form 4 si ndio nikaenda. So nilikaa miaka mob sana bila kuonana na madhe. So madhe aliniona kwa TV.
Yeah.
Ashanga, kijana siku
But mko mnaongea at least kwa simu mko mnaongea.
Tulikuwa tunabonga kwa simu, lakini hakuwa anajua nafanya nini na hakuwa anajua naishi wapi.
Yeah. Oh, okay. Akuja kukuona kwa TV.
Akakuja kuniona kwa TV, nikamwambia hiyo ndio kazi siku hizi nafanya.
But alafu sasa hiyo from your experience, okay, one of the things unasema from madhako ama na stepdad wako uli learn to work very hard, eh?
Yes.
So saizi umeanzisha familia, eh?
Sasa niko na family.
Yeah.
Kwanga tu chini ya mai.
Watoi?
Watoto, niko na watoto wawili.
Yeah, okay.
Madem, machali?
Kadem na kaboy.
Oh, kadem na kaboy. Okay.
Yes.
Dem ndio first born, eh?
Kadem ndio first born. Hata kako chuo.
Yeah.
Kako shule.
Oh, alafu boy.
Alafu boy sasa.
Boy kwa old?
Boy ako 7, I think 8 ama 7 months. Unajua hizi mambo za age, sisi ni ngumu kujua.
Oh, ametokea majuzi.
Hatukumbukangi bana.
Oh, but unajua pia nasemanga ukituambia age ya mtu wetu najua just over one year ago ulikuwa uko uchi ukifanya kazi badala ya kujenga nchi.
Baze.
Yeah, uko na
Pia hiyo ni kujenga nchi, si ni kujaza dunia.
yeah. 'Cause kuna hizi country saizi zina struggle sana juu hazina watoi. Unajua akina Japan, akina kasa hizi wazungu wako worried sana kuza wazaani.
Yes. Yes.
Yeah, all the other races.
Kama Italy ni noma sana.
Ulichekia Italy?
Italy ni ngori. Ni wazai tu.
Chiki mpaka Popa na teta.
Manze.
Yeah, Popa alikuwa anateta jo.
Mi nasema wakuje Kenya.
Die, die, die.
Hawa watu wakuje Kenya.
Yeah.
Wachukue watu waende wafanye kazi huko.
Si ndio jo? Tunaendanga huko kwao. Wanatukazia visa badala watu waje tuingie tuharibu tuvurugu.
Yes. Watupatie tuwe tusababishe.
Kukuwe na tumulato.
To increase working population.
Yeah, jo. Increase like your working population. Yeah. So nini, nataka pia tubonge sasa nao juu ya hii sasa industry yenyewe, 'cause unaona ni kama umeingia sana. Unasema saizi kuna show tatu zina run at the same time.
Yes.
So ni The Law in My Mother, Situation na Imposter.
Yes. Impasta,
Yeah. So hizi zote ziko under wewe.
Yes, zote ziko under me.
Yeah.
Zote ziko under Kinyash.
Under Kinyash.
Yes.
Yeah. So Kinyash anadu, lakini Kinyash pia naonaga kuna projects unadu na Jemo.
Yes, pia kuna projects nafanya na Jemo.
So we na Jemo mko na company pamoja ama ni neighbors tu kwa kikampuni?
Sisi ni nasemanga tulipatanishwa na kazi.
Yeah.
So hata tulipatanishwa na kazi kuna job fulani tulikuwa tunadu ya mkate fulani inaitwa Selector.
Yeah.
Hiyo ndio job ya kwanza yenye ilitupatanisha na Jemo. Tukuwa tunajuana na Jemo.
Oh.
Hiyo ndio kazi ilitupatanisha.
Yeah.
Tukaisukuma kuisukuma. So of course friendship ika grow up. Sasa siku hizi sisi ni mabeshte sana.
Yeah.
By the way unaweza fikiria sisi ni watu wa kitambo, ati tulijuana kitambo, hatukujuana kitambo. Hatujakaa sana. But sasa of course ubeshte ilishika juu ya job.
Yeah, okay. Kuna hii joke lakini sikumbuki vizuri. Kuna joke fulani ya parking, I think ilikuwa ya parking yako na Jemo. Kwa penda sana. Nakumbuka hiyo skit.
Ni gani? Ni yenye
Ilikuwa sijui ni ya gari.
naibiwa gari na gani ama ni gani?
Zie huku bwana gari na gani. Sijui kulikuwa amepark vizuri ama, but nakumbuka iko na senior parking lot. Ni ya back in the days. Ilikuwa like the first one of the first skits niliyoionaga zako. Ilikuwa wewe na Jemo. I think imenipotelea vile ilikuwa. But so kuna hizi tatu zilinaduki vyako.
Yes.
Alafu kuna time naonaga kama 1xbet na chikiki mmedu vitu kadhaa na Jemo.
Yes.
Yeah. Hiyo contract ni ya Jemo ana include ama nyi wote mko separate alafu mnashikana?
So ni separate alafu tunashikana.
Oh, okay.
Tunapush, mimi husema, time yenye tunapush product tukiwa pamoja, product huenda sana.
Yeah.
Sana sana. Na clients wengi wanapenda hiyo kitu.
Yeah.
Mkipush project manze inasonga kusonga. So ndio unaona mimi na Jemo tuna work more na projects.
Yeah.
Hakuna siku utapata mimi na Jemo tumedo video ya kujibamba. Mingi zenye tumefanya na yeye ni kazi.
Oh, ni kazi kuadvertise.
Ukiona Jemo na unione na uone Cliff, unajua tuko mboka mbaya.
Oh, okay.
Hiyo ni mboka tunachapa.
'Cause kuna hiyo skit tumedu majuzi ya drink. Ile Cliff alikuwa nikaa amekuja akajibamba mbaya alafu mna insist alipe.
Yes.
Hiyo imemaliza hii and skit ikamalizaga hii and.
Napata nauliza ati hata nilikuwa natoka.
Sasa ilikuwa ya 1xbet.
Nauliza la je, na mbona hukutoka? Alafu ati use Kinyash namuuliza, kwani mtu anatoka kwa bar na glass?
Unaenda wapi na glass?
Na unaenda wapi la glass?
Manze.
Yeah.
Ni tabia zenye zishaitu happenia na mabeshte wetu.
Yes.
Kuna kuanga na wale kupe. Yani,
Hawakosangi. Kupe wa kunyonya. Hai, wako wengi.
kisikia tu kile Kiroma yuko hapo, anadoya, ako ile side nyingine akinawa mkono.
Ako.
Yuko tayari. Oh. So okay, so umesema wewe na Jemo mostly waga ni projects za clients.
Yes. Utapata every time unapata tukiwa pamoja ni kuna kitu tunapush.
Yeah.
Ni mboka tu yani, tuko hapo kutafuta pesa.
Yeah. Na sasa new pitch to the clients at the same time, ma clients tu ndo wana approach anakia?
Hapana, kuna time mna-approachiwa.
Yeah.
Na kuna time of course mna pitch.
Oh. Yeah. Oh, nyi kuna time new pitch. Oh, kusiuonaga ni kitu moja hatujaifanya jo.
Mm. Mm.
Hatujai pitch 'cause kama nini, kitu moja waga interesting na iko nini ni mtu akikuja, mtu sema anakuja kwa sofa, mtu anakuja kwa nini.
Mm. Mm.
Yes.
Kabla tupate hii kiti jo, si nimetry kuambia watu jo, si ni connect na watu wa couch.
Mm.
Kila mtu anachukua mpaka unashindwa. The easiest way kuuza kiti ni niambia si hii kiti unajua ndio msa wa kwanza kalia hii.
Oh,
Yeah, hii ni mpya jo.
Mm.
Ndio nimesikia ni
Oh, by the way.
Kinyash ndio mtu wa kwanza
poa sana.
Kenya.
kuikalia jo.
Sasa manze mutapata mingi.
Okay.
Mtapata mingi.
Sasa unajua watu wanatuuliza kaa saizi watu wamekuwa wakiuliza hii kiti imetoka wapi, but hizo kampuni za viti, I don't know criteria yao ni gani.
Yes.
Mm.
'Cause sisi si uuza kiti, as in, hakuna shot ingine, ni shot tu ya kiti for
Yes. Bana. Ni kiti.
Mm.
whatever. Oh, so new pitch, eh? Oh, okay. Mi mufikiria gani ukipitch, lakini mkipitch kwage like unapatia client too much power.
Of course pia bado unampea power, but imagine maybe sahii kuna mtu akujui.
Yeah.
Kuna clients, alafu haya clients wengi utapata mtu akujui. But time yenye umeenda kumuapproach ndio maybe hata ashai kuona mahali.
Mm.
Yeah.
Maybe ama maybe hata unajua kuna msee, kuna client unapatananga naye anasema aki ya nani nimekuwa nikikutafuta. Lakini nilikuwa nimekosa njia ya kukupata. Manzi wewe mwenyewe ndio umejileta.
Oh, okay. Yeah.
Hey, pitching ni fiti. Pitching, kama Jalas, I think hakuna mtu naheshimu kama Jalas.
Oh.
Unajua kuna time tulikuwa tunawaka na Jalango one office.
Yeah.
Mm.
Oh, okay.
Tunakuwa tunashare ofisi moja.
Yeah.
Mm.
Huyo jamaa alikuwa na pitch mbaya sana.
Yeah.
Kwenda kutafuta kazi.
Yeah.
Haya, huyo jamaa ako fiti. So sijui kama bado siku hizi yuko hivyo, but manzi na yeye alikuwa fiti sana kwenda kupitch.
Oh. Hiyo ofa ilikuwa wapi?
Hapa Kenya National Theatre.
Eh. Oh, kulikuwa.
KNT.
Eh. Mlikuwa na ofisi hapo?
Tulikuwa na ofisi hapa.
Au kuna spaces za rent hapo ndani?
Kuna time, so sijui kama siku hizi urentisha, but kuna time kulikuwa na maofisi.
Yeah. Oh, which is a good source of revenue for how.
Sana sana sana.
Oh.
Alafu ilikuwa location poa sana ya ofisi.
Yeah.
Kwanza na job yenye tunado ya production, ilikuwa perfect.
Oh, kwani mlimove?
Kulianza hizo ma issue. Oh, sijui mnafaa kuhama hizi ofisi, sijui zinapatiwa kina nani, ndio tukatoka.
Oh. Oh, pia yeye mwenyewe akatoka.
So hiyo time tuli separate.
Yeah.
So sisi tukaenda tukafungua ofisi pengine, yeye tukamwacha.
Yeah.
So yeye kumwacha, I think pia yeye alianza kampuni yake.
Yeah.
Mm.
Oh, hiyo time hii ndio mkafunga hiyo ofisi yenyu ya Thika Road.
Yes. Lakini sasa of course hatukuanza Thika Road, tulikuwa Buru.
Oh, okay. Yeah, mulianzia Buru.
Yes.
Okay.
After tumetoka KNT tukaenda Buru, after Buru tukaenda Thika Road.
Yeah. Buru mlikuwa ni kwa keja ama kwa building?
Bado tulikuwa tu kwa building tu. Kwa maofisi bado.
Yeah. Yeah, oh, okay. Yeah, 'cause hiyo ni nini? Sikuwa najua mliwahi work nini? Na sikuwa najua alikuwa na pitch.
Jalas tumewaka na Jalas sana. I think advert ya kwanza yenye nilichapa, ama yenye nishaichapa, nilifanya na Jalango.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Ilikuwa ya kuuza, ilikuwa ya kufunza watu how to vote.
Yeah.
Mm.
Oh, okay.
Sasa hiyo nikiwa kijana, kakijana tu.
Yeah. Okay. 'Cause Jalango pia ni msee moja ile muitumia, niko namtumia kama example ya kuonyesha wasee vile hii kazi yetu inahitaji kazi.
Yes.
'Cause nakumbuka kuna time alikuwa anatoka Kiss, afu anaenda na dule Jalango live, na bado alikuwa na show yake na Mwakideu ile wakijenga.
Inahitaji kazi. Yes.
Na apart from that anadu hizi vile unasema, bado ana pitch, bado ana nini, bado ana nini.
Yes.
Alafu baadaye unamuona na Range Rover.
Mm.
Unajua mpaka ile time wasee walikuwa wanasema ni mtu wa wash wash, wanasema kichwa yenyewe ni mbaya, huyu msee ana work.
Jamaa alikuwa anatafuta. Jamaa kutafuta anajua.
Yeah.
Unajua haijaanza saa hii.
Yeah.
Ilianza kitambo. Jamaa naye anajua kutafuta.
Yeah. But yeye saa alikuwa na team. Yeye si mtu wa tia, pia anajua kuedit, anajua ku
Sasa sisi sasa tulikuwa team, tulikuwa one team. Jalango hiyo time alikuwanga tu na secretary peke yake.
Yeah.
But sasa hizi kazi zingine zote, editing, whatever, nini, kushoot, sasa ilikuwa ni sisi.
Oh, okay. Yeah. Hiyo ni poa. Damn, you see, bana, people are working out here.
Mm.
Watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi.
Yeah. So nini unaweza sema uli learn kutoka kwake? Ye mwenyewe apart from stories za kupitch.
Jalas hiyo kutafuta.
Yeah.
Mainly ni hiyo I think. Cause hakuwa analala. Alafu hakuna ofisi hakuwa anaingia.
Yeah.
Alafu pia I think pia hiyo kuwa na jina ni kitu fiti.
Yeah.
Hiyo times ndio walikuwa na ile kwa Papa Shirandula, eh.
Yeah.
So unapata hiyo jina yake pia ilikuwa inamsaidia sana. Hakuna mahali angeingia na I need ID kuingia. Yeye anaingia tu anasema anataka kuona mdosi fulani na atamuona.
Yeah.
Hiyo kujiamini boss. Kujiamini, kaende kaende.
Okay.
Kitu kubwa utaniambia ni no.
Yeah, hiyo ni kitu moja ile.
Hakuna kitu kubwa ingine utaniambia.
Yeah.
Utaniambia z. Alafu ukiniambia z si nita move on.
Yeah, okay. 'Cause hii nini, nitakuwa honest, hiyo watu wa viti sikuwa hiyo approach. Nili approach through third party, but sikuwa ienda direct kaambia mtu like, watu wengi uniulizaga, when am I coming on the couch, when am I coming on the sofa?
Yes.
Alafu kwa mafans unaonaga siku moja nataka kukalia hiyo kiti. Hakunaga ati nataka kuja kwa hiyo nyumba, hakunaga.
Yes. Ni kiti.
But sasa mimi niko na assume ati si hiyo mtu approach anakujaga tu.
Oi, manzi ukigoja utagoja.
Yeah, okay.
Kuna time unaweza goja ushindwe, kwani watu waniwatchingi, na kumbe watu wanakuwatchingi. Lakini watu wajue kumbe unaweza advertise hii kitu.
Yeah, okay. Yeah. Okay, yeah, interesting.
Mm.
Ian, umesikia?
Yeah.
Okay.
Mm. Mm.
Yeah, but nini, 'cause so hii saizi kuna time nimekam hiyo area yenyu ya maofisi, nikanotice kuna ofisi ya Jemo hapo karibu yako karibu.
Aha. Yes. Yes.
Hiyo ilikuwa ni kitu mliplan, mliamua like tuchukue ofisi next to each other so we can work together, ama ilikuwa nile moja ameenda akapata akakama akaambia mwingine?